Karibu na tumerejea tena na tunalojadili hapa ni mabadiliko yaliyofanyika hivi karibuni ya uongozi ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alifanya mabadiliko ya uongozi na alimteua Emmanuel Mpawe Tutuba, katibu mkuu aliyekuwa katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango, kuwa gavana wa Benki Kuu ya Tanzania kama na BOT. Na Emmanuel Tutuba yeye achukua nafasi ya Profesa Florence Luoga ambaye amemaliza muda wake. Pia Dr. Natu El-Maamry Mwamba ndio anakwenda sasa kuchukua nafasi ya aliyokuwa anaitumikia Emmanuel Tutuba kwa maana ya katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango. Na huyu alikuwa ni mhadhiri mwandamizi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hali kadhalika mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya uendeshaji wa kiwanja cha ndege cha Kilimanjaro, yani KADCO, na anachukua nafasi hiyo kama nilivyokuambia ya Emmanuel Tutuba ambaye alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango. Ni mabadiliko makubwa kimsingi, na tukitazama hasa katika eneo la Benki Kuu ya Tanzania tangu mwaka 1966 ilipoanzishwa chombo hiki, tumeona Watanzania 8 wakihudumu katika nafasi hii, na kimsingi ni nafasi nyeti hasa katika kusimamia sekta ya fedha hapa nchini na utekelezaji pia wa sera ya fedha hapa nchini. Na kwa namna moja ama nyingine, hali ya uchumi pia huamuliwa na vyombo vikubwa kama hivi ambavyo vina maamuzi ya kuweza kuangalia hali ya fedha inakuwaje. Tunaye hapa Bubelwa Kaiza ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa, tukimulika uteuzi huu na matarajio pia ambayo Watanzania wanaelekeza kwa hawa ambao wamepata nafasi hii. Mzee Bubelwa, karibu sana.
Asante sana.
Na habari za mwaka mpya 2023?
Nzuri na heri ya mwaka mpya pia.
Nashukuru sana.
Pengine hata watazamaji niwape heri ya mwaka mpya. Tuna matumaini pengine mwaka utakuwa bora zaidi.
Kabisa kabisa.
Na serikali inaona kama imeingia kazini, kwa hiyo tuna matumaini makubwa.
Kabisa. Unayonaje mabadiliko haya? Sasa Emmanuel Tutuba ndio gavana wa Benki Kuu ya Tanzania. Kwa sisi vijana bana, gavana tunamuona pale anasaini kwenye fedha zetu. Kimsingi kuona akisimamia benki zote nchini, akisimamia sekta ya fedha kwa ujumla wake hapa nchini, ni mtu muhimu kwa uchumi wetu na kwa hali pia ya maisha ya Watanzania. Unazungumziaje mabadiliko haya?
Kuna maeneo matatu pengine naweza nikazungumzia.
Ndio.
Eneo la kwanza pengine niseme kwamba mabadiliko yoyote ambayo yanaashiria maendeleo yanazingatia maeneo makuu manne. Maendeleo hayo unaangalia watu wenyewe ambao wanasimamia taasisi, ni eneo la pili, na taasisi zinaendeshwa na mifumo, eneo la tatu, lakini vile vile mifumo inaendeshwa na utaratibu wa uendeshaji, yani wanaita organoware. Kwa hiyo katika hali ya kawaida mabadiliko haya yanatarajiwa yatokee kila wakati.
Ndio.
Pengine sasa swala la pili nataka kulizungumza, ukiangalia social media unaona kwamba watu wanasema mambo fulani fulani, lakini kikubwa ambacho watu wanakisema wanaunganisha kauli ya Mheshimiwa Rais, nadhani ilikuwa Disemba mwaka jana tarehe 6 aliposema kwamba atasuka serikali yake upya. Kwa hiyo unaona kwenye mitandao ya kijamii wakiunganisha hilo na mabadiliko haya wanaona kama labda ndio wameanza kusuka hivyo, lakini pengine sio.
Ndio.
Kwa sababu kama nilivyosema kwenye taasisi na mabadiliko ya maendeleo yanaangalia vile vile eneo la watu na vile vile kuna nimesema kuna mifumo. Mifumo kwa mujibu wa sheria ya Benki Kuu ya mwaka 2006, gavana wa Benki Kuu anakaa miaka 5 na anaweza akateuliwa tena miaka 5 mingine na anateuliwa na mkuu wa nchi, ndio sheria inavyosema. Na gavana aliyekuwepo Profesa Luoga amemaliza muda wake, aliteuliwa Januari 2018, Januari 2023, muda miaka 5 imeshapita, amemaliza muda wake. Kwa hiyo rais kuteua, nakuja hivyo.
Lakini angeweza kuteuliwa tena
Rais kuteua huyu gavana mpya ni mojawapo ya majukumu yake, na kwa sababu muda wa gavana alikuwepo kwa mujibu wa sheria umekamilika. Lakini vile vile kuna masuala ya umri wa kustaafu, kwa sababu mimi nakumbuka hata bila kujiingiza kuangalia umri wa Profesa Luoga, Mimi nilijiunga university mwaka 1989, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
University of Dar es Salaam.
Nilimkuta anafundisha pale kitivo cha sheria. Sasa kama anafundisha miaka hiyo imepita zaidi ya miaka takriban sasa 30 na 89 mpaka leo ni miaka 34 na kama sikosei. Tukichukulia kwamba alikuwa na miaka pengine 30 ambayo sio, lakini kwa kiwango cha chini kabisa, maana yake sasa hivi atakuwa na miaka 64. Kwa hiyo ukiangalia vivi kwa umri, pengine rais naye ameangalia na umri kwamba pengine hakuna haja ya kumuongezea muda kwa sababu muda wake wa kustaafu utakuwa umefanyia umekamilika. Kwa hiyo ukiangalia, labda niseme hivi kwamba nikiangalia zile vigezo vyote sioni sababu kwa nini pengine swala la uteuzi wa Bwana Emmanuel iliwe kubwa, kwa sababu ni majukumu ya rais ya kubadilisha watu wanaomsaidia kila ikifika muda fulani kwa mujibu wa sheria zilizopo, kwa kuzingatia taasisi ambazo zinahitaji watu wengine na mipango mipya.
Ndio.
Kwa hiyo katika hali kama hiyo nadhani kwamba hii ni swala la kawaida, tunaliangalia hivyo kwa sababu ili muda wa governor aliyekuwepo ulikuwa umekwisha, kwa hiyo lazima apatike mwingine. Lakini vivyo ukiangalia historia ya Benki Kuu, nadhani umezungumza kidogo, kuna baadhi ya magavana walihudumu kwa miaka 5.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano Dr. Idrisa Rashid aliwahi kuwa gavana wa Benki Kuu nadhani kuanzia mwaka 1993 mpaka mwaka 1998. Alihudumu kwa miaka 5 tu. Lakini kwa hiyo Bwana Mtei ambaye alianza pale alihudumu kwa miaka 8.
Edwin Mtei.
Edwin Mtei mwaka 66 mpaka mwaka 74 alihudumu kwa miaka 8. Pengine wakati ule sheria ilikuwa ya Benki Kuu sasa tulikuwa tunaanza, alifuata alikuwa Bwana Nyerere ambaye amekaa miaka 15. Lakini vile vile hao wengine waliofuata kama Profesa Ndulu ambaye sasa marehemu na Daudi Balali ambaye sasa hivi ni marehemu, wao walihudumu kwa miaka 10 vipindi vile tofauti.
Beno Ndulu.
Kwa hiyo kwa vyovyote vile sioni kama kuna jambo jipya kuhusiana na uteuzi huu. Ni mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kuzingatia kwamba rais muda fulani kwa kuzingatia sheria anahitaji mtu mwingine, anahitaji mabadiliko fulani. Kama nilivyosema, ukiangalia masuala ya watu wa aina fulani, ukiangalia masuala ya mifumo na miundo na sheria zipo. Kwa hiyo naamini kwamba kilichofanyika ni jambo la kawaida, isipokuwa watu wanaunganisha kauli ya rais ya kusuka serikali upya na mabadiliko haya, ndio maana mazungumzo yanakuwa mengi hasa kwenye mitandao ya kijamii.
Mhm.
Yeah.
Kuna mambo mbalimbali ambayo yanatajwa kilinganishwa na ujio mpya wa gavana. Mfano kilio cha wamiliki wa maduka ya kubadilishia fedha, masuala ya mfumuko wa bei na miamala ya simu. Kuna namna yoyote pengine haya yakaweza kubadilika kutokana na hali iliyopo ama mambo yatasalia kama yalivyo?
Kwa kawaida Benki Kuu inaendeshwa kwa kuzingatia sheria na kwa kuzingatia sera iliyopo. Benki Kuu vile vile ina majukumu makuu sita kama sikosei. Nisoma zamani miaka ile, nisoma uchumi vile vile, japokuwa nachambua mambo ya siasa ambayo na yenyewe niliyasomea, lakini kimsingi nilisoma uchumi.
Ndio, ndio.
Ina majukumu makuu sita. Mojawapo majukumu ya hayo ni kuhakikisha kwamba sera ya fedha. Nchi katika uchumi huendeshwa na sera mbili kuu. Kuna sera ya kodi na sera ya fedha. Kwa hiyo Benki Kuu kazi yake kubwa ni kuratibu na kushauri juu ya sera ya fedha. Sera ya fedha maana yake ni kwamba kiasi gani cha fedha kiingie kwenye uchumi. Ni kwa namna gani fedha itumike kurekebisha uchumi. Ni kwa namna gani fedha ipungue kwenye uchumi na masuala kama hayo. Kwa hiyo katika hali kama hiyo, kiacha majukumu mengine yosema majukumu sita makubwa, yako mengi lakini makubwa yako sita, ni kwamba yanaweza kufanyika maamuzi ya kurekebisha hali hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mfano utakumbuka hiyo nadhani miaka 6 iliyopita kama sikosei, ilitokea tatizo hilo la baadhi ya wamiliki wa fedha, wamiliki wa maduka ya fedha kigeni, maduka yao kufungwa, nadhani yalifungwa, ambayo kumekuwa na watu wanazungumza namna yalivyofungwa, pengine kulikuwa na kukimbia zaidi kuliko kufuata taratibu. Nadhani vile vile kwamba kuna maandishi ndani ya Benki Kuu Juu ya sera hii ilivyotekelezwa, na pengine unapoandaa sera unaandaa na remedy, yani ikitokea tatizo ujue namna ya kulikabili. Kwa hiyo kwa uongozi mpya huo pengine inaweza swala la kupitia upya, kudurusu, kuangalia taratibu hizo zilizotumika na madhara yaliyotokea yanaweza ikaangaliwa kwa kuzingatia sheria ipo na taratibu zilizopo na sera iliyopo yenyewe, na bila kuathiri kama nilivyosema sera nyingine kuu ambayo ni majukumu ya benki. Kwa hiyo maana yake ni kwamba inawezekana gavana mpya akaanzisha mchakato, lakini nadhani tayari rais ashaizungumza hiyo juu ya namna ya kuangalia namna kurudisha yale, kufungua yale mabenki maduka ya fedha kigeni yalikuwa yamefungwa.
Ndio. Bureau de change.
Hii imeshazungumzwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo naamini kwamba pengine huyu anaweza akasimamia hiyo likafanyika kurejea hali ilivyokuwa, pengine kama kuna masuala ya kulipa fidia, kuangalia sheria inasemaje, kanuni inasemaje. Kwa hiyo kuna uwezekano huo, lakini kimsingi hatutarajii mabadiliko makubwa kwa sababu mtu amebadilika, kwa sababu hatukuona mabadiliko makubwa mameneja magavana wengine walivyoingia, isipokuwa walikuwa wanaendeleza yale ambayo kama mabadiliko yanakuja inakuwa ni si mabadiliko ya kawaida kwa kuzingatia sera, kwa kuzingatia sheria na mambo mengine.
Magavana.
Kwa hiyo hazingatii mtu fulani kaingia basi mabadiliko yanafanyika. Tofauti pengine na hii mimi tukaijua na watazamaji wakajua, tofauti na wanasiasa ambao au wale ambao wanahudumia wanasiasa kwa karibu sana. Kwa mfano katibu mkuu wa wizara ana mamlaka makubwa sana kufanya mabadiliko ambayo ni yeye anavyoona au alivyoagizwa na baraza la mawaziri, na vile vile mawaziri wana mamlaka makubwa sana ya kufanya mabadiliko kwenye wizara zao kwa kuzingatia vipaumbele vya wakati ule vya serikali. Lakini gavana, benki kuu, watendaji wa mashirika ya umma makubwa ni vigumu kufanya mabadiliko ya haraka haraka bila kuzingatia sheria na miongozo iliyopo.
Sasa unazungumzaje kuhusiana na wasifu wa gavana? Tukirejea waliopita, kwa mfano Profesa Luoga kwa mtaalamu wa masuala ya sheria, pengine labda masuala ya sheria za kodi inawezekana ni vitu ambavyo viko ndani yake, lakini tukimwangalia gavana wa sasa Emmanuel Tutuba ametoka katika sekta ya fedha, kwa maana ya Wizara ya Fedha na Mipango, na bila shaka yote pia ni mtaalamu wa masuala hayo. Ukiangalia wasifu wake kwa maana ya utaalamu wa kitaaluma na mambo mengine, unadhani ni vitu gani ambavyo unaweza ukasema sasa huyu ndiye gavana wa Benki Kuu ambaye anawastahiki wa Tanzania?
Kwa mujibu wasifu wa gavana hautokani na maoni ya mtu mmoja, hautokani na mapenzi ya mwenye rais anayeteua. Na kama nilivyosema, uteuzi wowote unafanyika kwa mujibu wa sheria na kuna sheria ya utumishi wa umma. Kwa hiyo wasifu wa gavana wa Benki Kuu uko ndani ya sheria ya Benki Kuu ya mwaka 2006. Na takiwa kuwa angalau na degree na shahada moja ya masuala ya uchumi. Na nimekiangalia CV ya Bwana Emmanuel, amesoma Mzumbe pale, akasoma uchumi, baadaye akasoma shahada ya uzamili katika masuala hayo hayo. Amefanya kazi katika Wizara ya Fedha na vyombo vingine. Kwa hiyo katika hali yote ni kwamba wasifu alionao unakidhi haja ya kuteuliwa kwa gavana.
Ndio.
Kwa hiyo pengine tunaweza tusielewe vizuri kwa sababu alikuwepo profesa ule ambao alikuwa nao profesa naye muda unaomaliza muda wake, gavana anayemaliza muda wake. Pengine na jana tulikuwa tunaongea baadhi ya wanazuoni pale ambao tuko kwenye mitandao ya mashauriano na majadiliano. Kimsingi uprofesa unatumika chuo kikuu unakofundisha. Na profesa maana yake ni kiwango cha juu cha mtu anayefundisha, kiwango cha juu cha umahiri mtu ambaye anafundisha na anatafiti. Kwa hiyo wakati ufundishi na utafiti, swala la profesa anakuwa halipo. Kilichopo ni mtu anayejua kazi ambayo anaifanya na utaalamu na ujuzi wake. Kwa hiyo pengine hiyo inaweza kawa watu kaangalia sivyo, lakini ukweli ni kwamba vigezo vile vya kuwa gavana wa Benki Kuu pengine si lazima mtu awe profesa. Tunamuona Dr. Balali kwa mfano hakuwa profesa, tunamuona Dr. Rashidi hakuwa profesa, tunamuona Nyirabu wala hakuwa hata kuwa na PhD, alikuwa amesoma na degree na alifanya kazi hiyo miaka 15.
Edwin Mtei mwenyewe.
Tunamuona Bwana Mtei kuwa na PhD, Kwa hiyo lakini wote walifanya kazi vizuri. Hiyo ninachosema hapa ni kwamba kwa kuzingatia vigezo vya kisheria uteuzi huu ni unakwenda inavyotakiwa. Kwa hiyo sioni sababu ya kulinganisha profesa na ambaye sio profesa au daktari ambaye sio daktari. Ni mara mtu ana degree kwa mujibu wa sheria na ana uzoefu, na sheria inasema uzoefu vile vile, na amefanya kazi imeonekana. Kwa hiyo mtu yeyote, hata mimi hapa kwa degree yangu ya uchumi na postgraduate yangu ya masuala ya sera za umma naweza kabisa nikakaa pale, kwa sababu sibadilishi chochote. Unachofanya ni kusimamia sheria, unasimamia taratibu. Kuna kamati za kisekta zile za kisera zinakaa zinatoa mapendekezo, kuna wataalamu wengi pale.
Ndio. Nashukuru sana umeliweka hilo wazi, umeweza kutufafanulia hilo ili watu waweze kufahamu pia kuwa gavana wa Benki Kuu ni kitu gani ambacho unahitaji kufanya ama ni sifa zipi ambazo unapaswa kuwa nazo.
Kwa hiyo nadhani anaweza vizuri.
Kwa hiyo si lazima uwe profesa.
Naam.
Ndio.
Sambamba na hilo, nini kina msubiri mezani?
Naam.
Nasema nini kinamsubiri mezani?
Yako mengi kwa sababu sasa kama nafasi amekaa kwenye kiti, kuna mambo ya muda mrefu yanaendelea, ataendelea kuyasimamia kwa mujibu wa sheria. Kuna mambo ya muda wa kati, kuna mambo ya muda wa kati vile vile atasimamia kwa sababu yanaendelea. Kuna wataalamu, kuna kamati za kisekta, kuna nini, na kuna mambo ya muda mfupi. Mambo ya muda mfupi na hayo yamtegemea sasa yeye afanye maamuzi kwa kuzingatia na dalili za rejea ambazo amepewa, hayo atayafanya.
Ndio.
Kwa mfano nimezungumza hilo la wale wanaolalamika, nadhani malalamiko yatakuwa yaishe ya wale waliofunga maduka ya fedha za kigeni, hili litakuwa linamsubiri. Lakini vile vile mambo ya muda mrefu kama kuna master plan ya masuala ya fedha na kuhakikisha kwamba tunatoka kwenye mfumo wa zamani wa kifedha tunaingia mfumo wa kidigitali wa kifedha. Haya mambo ambayo yanabadilika kila wakati inatakiwa yachukue na pengine yapeleke mbele zaidi. Kwa mfano huko nyuma tulikotoka magavana aliyowasema pengine ukiwaleta leo watashindwa. Zamani hakukuwa na masuala ya kuna vitu wanaita cryptocurrency au masuala ya fedha mtandao.
Sarafu ya mtandao.
Sasa hivi manunuzi mengi yanafanyika bila kuwa na pesa ya moja kwa moja, inafanyika fedha mtandao.
Mkononi.
Sasa hivi kuna watu wana akaunti za elektroniki wanafanya biashara Amerika, China, Ulaya, biashara ya visiyoonekana, kwa maana ya bidhaa inayoonekana, biashara ya huduma, lakini wanalipa kupitia hiyo mfumo wa kisasa wa fedha isiyoonekana, kitu pale cryptocurrency. Kwa hiyo katika mazingira haya inatakiwa naye sasa ayaone kwamba ni muhimu, kwa sababu dunia inakoelekea huko tunakwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo lazima abadilishe sasa, asimamie wataalamu wake pale watamshauri na asimamie hilo litokee. Kwa hiyo kuna mambo kama hayo naamini kwamba yanamsubiri na naamini atayasimamia inavyotakiwa.
Ndio. Shukran. Shukran sana, bila kusahau kushirikiana na taasisi nyingine za kifedha ulimwenguni kama IMF pamoja na Benki ya Dunia, sio?
Yes, hayo ni mambo ya muda mrefu ambayo tunakuwa na mahusiano na IMF na Benki ya Dunia katika mikakati na mipango ya muda mrefu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nataendelea kuyasimamia hayo.
Nakushukuru sana Bubelwa Kaiza, ni mchambuzi wetu huyo akitupa ufafanuzi kuhusiana na mabadiliko yaliyofanyika hasa katika nafasi ya gavana wa Benki Kuu ya Tanzania. Mara hii gavana wa 8 Emmanuel Tutuba anaongoza taasisi hii iliyoanzishwa mwaka 1966 ambapo sasa inasimamia masuala ya fedha ama sekta ya fedha hapa nchini. Tunakomea hapo kwa sasa.